A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad. Ayuha nnas, qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ghafurur rahim. Hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwenye rahma, ni mwenye huruma, ni mwingi wa rahma. Watukufu wa Islam, kama tunavyotambua kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mwezi tunaupata, ni mwezi wa rahma na ni mwezi vile vile wa maghfira. Na katika hii aya kumetajwa section mbili, kumetajwa maghfira na kukatajwa rahma. Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho ni kizuri katika mwezi huu na ni kizito tunatakiwa tukifanye, watukufu wa Islam, ni kumuomba istighfar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Tunarudi kwa Imamu Ali bin Abi Talib, anatuambia ya kwamba kana fil ardi amanani min adhabillah faqad rufi'a ahaduhuma fadunakumul akhar fa amma al-amanu alladhi rufi'a fahuwa rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa amma al-baqi fal-istighfar la ilaha illa Allah. Anasema Imamu Ali kwamba katika hii ardhi baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad kulikuwa na amana mbili. Amana hizo ndizo ambazo alikuwa zinatuzuia sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituadhibu, tusipate adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani zama zilizopita watu walikuwa wanapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaadhibiwa hapo hapo. Wengine walikuwa wanageuzwa mawe, wengine waligeuzwa wanyama wa aina tofauti. Kwa hivyo baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zile adhabu zikawa hakuna tena, kwa sababu Bwana Mtume yeye ndiyo kizuizi kinachozuia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituadhibu. Kwa hiyo amana ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuadhibu katika zama hizi za Bwana Mtume Muhammad ni Bwana Mtume Muhammad, ndiyo kizuizi, anasababisha sisi tusiadhibiwe pindi tunapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kam min qabihin ya Allah nafa'aluha au nafa'aluhu, ni madhambi mangapi, ni ubaya, ni mambo mangapi mabaya sisi tunayafanya, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utuadhibu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatusamehe. Kwa hiyo hiyo ndio amana ya kwanza ambayo inasababisha sisi tusiadhibiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo kwa hapo. Fa amma albaqi falistighfar, amana ya pili ni istighfar. Inna Allaha ghafurur rahim. Amana ya pili ambayo imebaki ni istighfar, kwa sababu amana ya kwanza ambayo ni Bwana Mtume Muhammad ameshafariki dunia, ameshaiaga dunia. Bwana Mtume Muhammad ameondoka, ametuacha. Amana hii imeondoka. Kwa hiyo iliyobaki ni istighfar. Sasa katika miezi au katika mwezi ambao tunapaswa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala istighfar nyingi ni huu mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Bwana Mtume Muhammad anasema inna hadha shahr, hakika ya huu mwezi ni mwezi wa istighfar, bali ni mwezi ambao una rahma ndani yake, bali ni mwezi ambao una baraka ndani yake. Kwa hivyo tumrejeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe istighfar. Ni madhambi mangapi tunamkosea Mwenyezi Mungu? Sisi binadamu tuna madhaifu makubwa sana. Nahnu nurid an nasila ila al-kamal, tunataka tufike katika ukamilifu. Bila istighfar hatuwezi kufika katika ukamilifu, kwa sababu bado tuna madhambi. Kwa hiyo mwezi huu mtukufu ni mwezi wa maghfira, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ghafurur Rahim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye huruma, atatuonea huruma na atatusamehe, na ni mwingi wa rahma.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.